Naitwa Abaya Complex, ni shabiki wa Simba. Yeah.
Sasa nyinyi kuelekea kwenye mchezo wenu Angola kule na Diagosto, mmejipangaje kama wana Simba?
Yaani mimi kama mwana Simba naamini yani Angola matokeo ni 50-50 kwa sababu siamini sana katika Simba na siamini sana katika wapinzani wangu. Ila bado nitabaki kwa shabiki wa Simba. Umeona? Naongea hivyo kwa sababu ni kwamba kwanza hatuna namba 9 halisi. Umeona? Sasa hivi wanamlazimisha Fili acheze namba 9. Ndio anapata matokeo lakini si namba yake. Je, vipi pengine tungekuwa na namba 9 ambao ni halisi na namba 9? Kwa mimi bado niko 50-50. Siamini sana katika Simba na siamini katika wapinzani. Hivyo ndivyo ninavyoamini.
Lakini namba 9 nyie si mlimsajili Dejan, mlimsajili pale?
Ni kwamba hebu sikia. Yaani Dejan wamemchukua kwa sababu naamini, si kwa sababu siamini kama mascout walimfanyia scout Dejan. Ila walimchukua Dejan kwa sababu pengine price, yani bei ya Dejan ilikuwa chini. Kwa sababu kulikuwa na Manzoki ambaye ana mapenzi na Simba na tunajua anachokifanya ndani ya misimu mitano. Kule alikuwa anafanya vizuri. Leo hapo namchukua mchezaji ambaye hujamuona. Yaani kwa sababu tu bei yake iko chini wakamvuta nani Dejan.
Lakini nyie pesa si mnazo pale, kwa nini mnachukua wachezaji wa simple simple sasa?
Siamini, yani sijui, ila kwa sababu mimi si kiongozi, ila naamini ni udhaifu wa viongozi na siwezi kusema uchumi kwa sababu Simba hii sasa hivi wamesaini mikataba kibao. Yaani kwamba wana ushirikiano na makampuni kibao. Wana bilioni 26, sidhani kama eti walishindwa kumchukua huyo Manzoki kwa shilingi milioni 450. Umeona? Ndio kitu kama hivyo.
Lakini Manzoki si mlimkosa Manzoki, hamjaweka pesa za kuvunja mkataba pale Vipers.
Mimi naamini ni udhaifu wa viongozi. Kumkosa Manzoki ni udhaifu wa viongozi, si uchumi. Ila ni udhaifu wa viongozi. Yeah.
Kwa sasa kitu gani kifanyike Simba pale?
Mimi naamini tuendelee kuamini katika uzoefu. Tunasema tuna uzoefu wa Champions League. Kama uzoefu unacheza sawa, lakini mimi ninavyoamini Al Ahly wana uzoefu kuliko sisi. Lakini pamoja na uzoefu wao bado wanaendelea kusajili. Umeona? Kwa hiyo siamini kama eti uzoefu ndio unaweza kuamua matokeo. Siamini hivyo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.